Sehemu ya tano inaendelea. Ni Mwalimu Joseph Andrea, mwalimu anayejua Biblia Tanzania nzima, mwalimu wa maaskofu wa Injilisti na wa mashemas, mwalimu nambari moja Tanzania, mwalimu nambari moja Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kurekebisha tabia zile ambazo si sahihi katika Yesu Kristo, zile tabia ambazo zinamchafulia sifa Yesu Kristo. Maana hakuna duniani aliye msafi kama Yesu Kristo, hakuna aliye msafi mbinguni zaidi ya Yesu Kristo, hakuna aliye msafi kuzimu zaidi ya Yesu Kristo. Wanadamu wote tunapiga goti kwa jina la Yesu. Wanadamu wote wanalipigia goti jina la Yesu. Huyu anayepigia goti jina la mtu mwingine, huyo ni mwongo na kweli haimo ndani yake, na kweli haimo ndani yake. Na ndio maana katika ile wa Matendo ya Mitume 16:30 alipowaambia kwamba bwana zangu nifanye nini nipate kuokoka, aliambiwa kitu kimoja: mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Nami pia nakwambia umwamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako. Wachawi wa watu kusumbua, waganga, majini hayo yatakuogopa. Hakuna cha jini mzuri wala jini mbaya, majini hayo yatakuogopa kwa sababu tu umemwamini Yesu Kristo kwamba ni mwokozi wako. Sio kuniamini jina lake, kumwamini kwamba ni mwokozi wako. Yaani uliamini jina lake na kumwamini yeye kwamba yeye ndio anayemaliza shida zako na matatizo yako, Yesu Kristo. Haya, tuendelee. Mstari wa 14. Akiisha kuifufua ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Ile hati iliyotushtaki akaigongomelea pale msalabani. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yako. Wewe mama, wewe baba, wewe kaka, wewe dada, alikufa kwa ajili yako Yesu Kristo. Lakini hii injili ni kwa waaminio tu, watu wazima, sio kwa ajili ya watoto. Mtoto hana dhambi, mtoto hana dhambi. Mtakatifu yoyote, mwanafunzi yoyote wa Yesu Kristo akishamwekea mkono tayari amepewa ulinzi. Na hata yaani sio nisemeje, mtoto habatizwi, yaani mtoto anabarikiwa tu kukuwekea mkono kama Yesu alivyofanya, akawekea mikono akawabariki, akamwambia nendeni kwa amani. Wala hawakufanya sherehe, wala wazazi wao hawakufanya sherehe, wala wazazi wao hawakuweka bia wanywe, wala wazazi wao hawakuleta disco nyumbani. Huu ni upagani. Huu ni upagani. Katika Yesu Kristo kila kitu ni neno, ni neno tu la tosha. Haya, akiisha mstari wa 15, Kolosai 2:15, akiisha kuzuia enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asimhukumu. Hebu kwanza akazishangilia katika msalaba huo.